Yoga kwa matatizo ya magoti. Mara nyingi magoti yanasababishwa na kukaza kwa hips. Vile vile wanasema huzuni inasababisha vile vile kupata matatizo ya magoti na utumiaji mbaya wa magoti, uzito mkubwa. Kwa leo nitaonyesha asana ambazo zitasaidia kwa magoti. Weka miguu yako pamoja baada ya konasa, nyayo pamoja, magoti yatofautisha, alafu vuta uti wa mgongo juu. Unaweza kukaa hapa ukasubiri kidogo kwa dakika 5 au 10. Hii itafungua mapaja. Alafu unakaa kitako sawa sawa, unanyosha mguu mmoja, unaweza kuweka mto chini au vipi, kisha unakamata goti lako chini ya mapaja, unafunga vidole, mgongo unavuta juu, unanyanyua juu na chini. Hii unafanya mara 5. Alafu na upande wa pili vile vile unanyanyua juu, unavuta pumzi, ukishusha chini, unashusha pumzi, unanyanyua juu, unashusha, unanyanyua juu, vile vile mara 5. Alafu unakamata mguu wako wa kulia, unazungusha duara nje mara 5 na unazungusha duara ndani mara 5. Alafu unaonyosha mguu. Vile vile unafanya upande wa kushoto, unazungusha mara 5 nje, duara ndani mara 5. Unakunja. Unachukua goti la kulia, unalivuta mpaka kisigino kinakaribia kugusa tako. Unavuta na mgongo unyanyue juu, alafu unarudisha. Mara nyingine halifiki mbali, lakini jaribu kulileta karibu. Alafu unaweza kulala chini vile vile, ukafanya vile vile, ukavuta goti kwenye kifua, ukakaa muda mkubwa hapa ni muktasari. Alafu unaachia, unafanya na goti la kushoto vile vile, hapa ni muktasari, au yote mawili. Ukimaliza unageukia upande wa kulia. Kumbuka kwamba uzito mkubwa ni sababu moja ya matatizo ya magoti, huzuni na mambo mengi.